Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, karibu tena katika kipindi chetu cha Jabal Hira, na leo tuko na Sheikh Hamis Gharib ambaye yeye ni mkurugenzi kutoka idara ya fatwa, utafiti na utatuzi wa migogoro kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Leo tutakuwa naye, tunaendelea katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunavifanya hapa. Lakini kabla ya kuendelea, kwanza nipe nafasi yeye ajitambulishe tena yeye mwenyewe, lakini pia atatuambia leo tutazungumzia kuhusu mada gani. Sheikh Hamisi, karibu sana.
Shukran sana Sheikh Makame. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa upande wa utambulisho nadhani umeshanitambulisha, kwa hiyo haina haja ya kurejea.
Naam.
Labda tu nami pia niwakaribishe watazamaji na wasikilizaji wetu na niwajulishe kwamba inshallah tutazungumzia leo kuhusiana na mada ya imani.
Naam.
Imani maana yake, nguzo zake, lakini dalili zake pamoja na athari zake. Tutakuwa tunaendelea kuyazungumza haya inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika haya inshallah.
Amin. Mtazamaji wa EZTV na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, kama ambavyo Sheikh Hamis umemsikia hapa, leo mada yetu tutazungumzia kuhusiana na iman, na ni mada muhimu katika kipindi hichi ambacho sasa hivi ulimwengu wetu tunakwenda nao. Imani katika maeneo mbalimbali imekuwa ni shida kidogo katika jamii, tunasikia matukio mbalimbali yanatokea ambayo hayaendani pengine na imani pengine za kibinadamu ama hata imani hizi za kidini ambazo watu wanazo. Sasa tumeonelea leo tuzungumzie mada hii ili pengine itasaidia sasa katika watu kuwarudisha katika imani, ili wale matendo au yale matendo ambayo wanayafanya yawe yanaendana basi na imani hata hizi za kiutu tu, ikiwa hawatofikia katika zile imani za kidini ambazo zinatakiwa. Na hisi tumpe nafasi, pengine atatuambia nini maana ya imani, tunapozungumzia imani tunakusudia kitu gani na vitu vingine ambavyo nini. Sheikh Hamis, karibu tena ili tuanze mada yetu.
Tayeb. Inshallah. Shukran sana. Tukiingia moja kwa moja kwenye mada yetu,
Naam.
tunaizungumzia imani.
Naam.
Na imani ni msingi mkubwa wa matendo ya mja.
Naam.
Mja anapofanya jambo basi msingi wake huwa ni imani na itikadi ambayo yuko nayo moyoni.
Naam.
Kwa hiyo mara nyingi vitendo au maneno huwa ni tafsiri ya ile imani yake ilivyo.
Imani yake.
Na ndio maana imani ikawekwa kwamba ndiyo msingi au ni moja katika zile daraja za dini, maratibu dini thalath, kwamba zile daraja za dini ziko tatu.
Naam.
Kwa maana kwanza kuna al-Islam, kwanza mtu anaingia katika Uislamu, lakini kuna daraja inafikia anaingia katika al-iman, sasa kuwa na imani ya ule Uislamu wake. Halafu anakuja anaingia katika al-ihsan.
Ihsan.
Ihsan hiyo ndo daraja ya juu zaidi. Na hayo tunayakutia katika ile hadithi maarufu ya Saidina Jibril alayhi salatu wassalam, kama anavyotusimulia Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, pindi sisi tulipokuwa tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh tala alaina rajulun shadidu sawadi sha'ri shadidu bayadhi thawbi,
Sallallahu alayhi wasallam. Bayadhu thawb.
akachomoza kwetu sisi mtu ghafla tu hivi, ambaye nywele zake ni nyeusi sana na nguo zake ni nyeupe sana.
Naam. Sana.
La yura alayhi atharu safari, haonekani kama ana athari ya safari yoyote.
Anatoka safari, labda kwa
Na kwa kipindi kile ilikuwa hakuna ndege, labda utasema kashuka ndege au helikopta au kitu kama hivyo, wala treni. Safari za kipindi kile ni za majangwani. Mtu akitoka safari utamjua tu huyu kwamba anatoka safari.
Kwa hiyo yule la yura alaihi atharu safar, hakuwa akionekana kwamba ana athari ya safari yoyote. Wala yaarifuhu minna ahad, wala hakuna yoyote anayemjua miongoni mwetu, kwa maana ni mgeni na huyu lazima itakuwa ni msafiri.
Ahad, ni mgeni,
Lakini kwa nini hana athari ya safari?
hana athari yoyote.
Wacha tu yaache. Sasa akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, akaegemeza magoti yake na magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam,
Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaeka viganja vyake katika mapaja yake. Kuna tafsiri mbili, anasema huenda amejiwekea yeye mwenyewe au ameweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
au amemwekea mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yote hayo inawezekana. Kwa hiyo sasa baada ya pale ndio akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil Islam, hebu nieleze kuhusiana na huu Uislamu ndo nini?
Ni nini?
Akamwambia alislam, Uislam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, Ni kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illa Allah, Rasul, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam.
Watuqima sala, na usimamishe swala, watutia zaka, na utoe zaka, watasuma Ramadhan, na ufunge Ramadhan, watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila, na ukahiji katika nyumba ya Alkaaba ikiwa utaweza kushika njia ya kuelekea huko.
Ilahi sabila. Naam.
Akamwambia baada ya kumtajia hizi taban ndo nguzo za Uislamu, akamwambia sadakta, umesema kweli. Sasa wale masahaba faajibna lahu, tukamshangalia, yasaluhu wa yusaddiquhu, anamuuliza lakini yeye ndo anamsadikisha.
Kaif anamthibitisha kwamba kweli ulichosema
Sasa ina maana kumbe ulikuwa unajua, ulikuwa unamjaribu tu, na hawakuzoea hivyo. Wamezoea kwamba mtu akiuliza na yeye hajui, kwa maana anasema shukran, nashukuru kwa majibu, lakini yeye anasema umesema kweli, kwa hiyo huyu itakuwa mwalimu huyu.
kwa hajui kweli kweli.
Basi akamwambia akhbirni anil iman, sasa niambie sasa kuhusiana na iman. Akamtajia sasa hizo nguzo za imani sita.
Iman.
Akamwambia antumina billah, kwanza ni kumwamini Allah, umwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na uamini malaika wake, wa kutubihi, na uamini vitabu vyake, wa rusulihi, na uamini mitume yake, wal yaumil akhir, lakini pia uamini siku ya mwisho, wa antumina bilqadari khairihi wa sharrihi, na uamini pia qadari, matukio ambayo yanayotokezea, khairi yake na shari yake, yote yanatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume khairihi wa sharrihi, na shari yake subhanahu wa ta'ala.
Sasa alipomtajia hii iman na nguzo zake ambazo tutakuja kuzifafanua zaidi insha Allah katika kipindi chetu, basi akamwambia vile vile sadakta, umesema kweli.
Umesema kweli,
Kwa hiyo wakaendelea kushangaa masahaba, anamuuliza anamsadikisha. Akamwambia basi akhbirni anil ihsani, sasa niambie mimi kuhusiana na ihsan. Akamwambia an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak.
kaannaka fa innahu yarak,
Ihsan ni kumwabudu Allah kama vile unamuona, yuko mbele yako unamuona, yani unafanya mambo yako yote, sio swala tu, sio kusoma Qur'ani tu, sio jambo jingine lote, yani kila unalolifanya wewe kama Mwenyezi Mungu yuko mbele yako unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, basi kama hukumuona basi yeye anakuona.
yarak, anakuona.
Sasa hadithi ikaendelea, lakini mwisho alipoondoka sasa wakawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza wale masahaba, je, mnamjua nani huyo alokuja kuuliza?
Sallallahu alaihi wasallam,
Akasema hapana, tumjui, Allahu wa rasuluhu alam. Akasema hadha Jibril atakum yuallimukum dinakum, huyu ni Jibril ambaye amekujieni kukufunzeni dini yenu, amekuja kukufunzeni dini yenu.
yuallimukum dinakum,
Kwa hiyo kumbe dini ina hatua na daraja. Mtu anakuwa ni Muislamu kwa maana anatekeleza yale mambo ya dhahir, amesilimu, ametutamkia, anaswali, anafunga, anatoa zaka, anakwenda hija.
Huu ni Uislamu wa dhahir, lakini kuna daraja ya juu zaidi, daraja mbili za juu ya huu Uislamu unaotakikana. Huu hautoshi peke yake, mtu apige daraja hiyo ya imani. Sasa akifikia daraja hiyo ya iman, kwa maana yale mambo ya moyo wake, anamwamini Mola wake, kwa maana anaona kwamba hapa Mola wangu ananiona, mimi sifanyi. Lakini hapo pia haitoshi, kuna daraja ya juu zaidi, hiyo ya ihsani, kwa maana sasa mtu yeye haoni chochote isipokuwa Mola wake tu.
Ihsan.
Kila analolifanya anamuona Mola wake. Hiyo ni daraja ya juu, Allah tufikishe.
Amin.
Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda hao wenye kufikia hiyo daraja ya ihsan. Wacha Mungu wengi walopita walifikia hiyo daraja. Sasa nini maana imani?
Naam.
Iman maana yake ni at-tasdiq, ni kusadikisha kilugha. Taban imani kilugha maana yake ni kusadikisha, yani kuamini.
Kweli.
Naam. Kwamba jambo hili ni kweli. Umeambiwa jambo umelisadikisha, basi wewe unaambiwa kwamba una imani, kama ilivyokuja katika Qur'an, katika kisa cha Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, qalu ya abana, walipokwenda pale wale vijana baada ya kumpoteza ndugu yao Yusuf alayhi salatu wassalam, wakenda wakasikitika pale, inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhib, tumemwacha sisi, kwa hiyo mbwa mwitu ndo kamla.
Umeona. Alayhi salam. Inda matana faakalahu dhi
Wama anta bimuminin lana walau kunna sadiq, lakini wewe tunaona hutuamini baba yetu, japo kuwa sisi tunasema kweli.
lana walau kunna sadiqin, japokuwa tunasema
Unaona hapo wametumia neno mu'minin lana, yani musaddiq, hutusadikishi. Unaona kama tunakwambia uongo, na ni kweli walikuwa waongo, lakini tunalizungumzia ili neno mu'min, iman, naam, kwamba limetumika kilugha kwa maana ya tasdiq, kusadikisha jambo.
uongo maana yake tasdiq.
Ama katika sharia sasa, kiistilahi,
Naam.
imani ni ile kusadikisha kusiko na mashaka, tasdiqul jazim, naam, imani iliyokuwa complete kabisa.
Complete.
Waliqraru lkamil, na kukiri kuliko kamilika. Walitirafu tam, na kukiri kuliko timia, biwujudi llahi taala, kwa kuwepo Mwenyezi Mungu mtukufu. Inafungamanishwa kule kule na nguzo za imani, kwa sababu huwezi ukaizungumzia imani bila ya nguzo za imani. Kwa hiyo kwa kuwepo Mwenyezi Mungu mtukufu wa rububiyatihi, na uungu wake, ulezi wake wa ulimwengu.
Naam.
Hakuna anayeendesha ulimwengu isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yeye
Hakuna anayemiliki, hakuna aliyeumba, anaendesha na kadhalika. Wa uluhiyatihi, na kuamini uungu wake, kwamba yeye ndo anostahiki kuabudiwa.
ila kuabudiwa
Sawa, Wa asmaihi wa sifatihi, na kuamini majina yake na sifa zake. Wastihqaqihi wahdahu alibada, na kustahiki peke yake kuabudiwa. Watminanu alqalbi bidhalik, na kutulizana moyo katika jambo hilo. Tura atharuhu fi suluki linsan, huonekana athari yake katika tabia za mwanadamu.
wanadamu.
Ikaendelea, ni maana refu, lakini kiufupi tu kwamba atasdiqu ljazim ni ile kusadikisha kusikokuwa na mashaka, na kusadikisha hayo biamali ljawarihi wal arkan, kwa matendo ya viungo na mwili, kwa maana ile iman ikawa ina athari yake katika viungo na matendo.
Mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, kipindi hewani ni Jabal Hira, na leo kama ambavyo tumesema tuko na Sheikh Hamis Gharib kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, na mada yetu hewani ni kuhusiana na imani. Tumeangalia asili yake imani kwa kuanza kuona katika Uislamu misingi mikuu mitatu ya Uislamu, iman pamoja na ihsan, kupitia hadithi ndefu ambayo imepokelewa kwa Mtume kutoka kwa Jibril na masahaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Tupate mapumziko mafupi, baadaye tutaendelea na kipindi chetu. Nikusihi tu endelea kuangalia EZTV pamoja na kusikiliza Elimu FM 97.2.
Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu.
Mtazamaji wa EZTV pamoja na msikilizaji wa Elimu FM 97.2, karibu tena katika kipindi chetu cha Jabal Hira. Kama ambavyo nilikwambia mwanzo, leo tuko na Sheikh Hamis Gharibu kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Mada yetu ambayo tunazungumzia ni kuhusiana na iman. Sheikh, tuendelee tulipoishia.
Inshallah. Shukran sana Sheikh Makame. Tunaendelea na kuieleza iman maana yake ili ifahamike vizuri.
Naam, naam, naam.
Wanazuoni rahimahumullahu taala wanatuambia yajibu an yatbaa al-iman qawlu lisan.
Qaulu lisan,
Kwa maana inapaswa ile imani iambatane na maneno ya ulimi.
ulimi,
Ulimi huo unaambatana na yale yaliyomo katika moyo.
imani.
Wa amalu ljawarihi wal arkan, lakini pia iambatane na matendo ya viungo hivi.
Naam.
Sawa eh? Wala haitotosheleza kimojawapo ikawa mtu tu anasema hafanyi mdomoni, au akawa moyoni tu anasema mimi nina imani, lakini matendo yake yanakwenda kinyume na ile imani inavyoelekeza.
Mdomoni tu,
Utasema bado imani yake haijakamilika.
haijawa barabara.
Naam, naam. Kwa hiyo inapaswa kwamba iman iambatane na matendo, athari zile zionekane. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, mtume ameamini yale aliyoteremshiwa kwake yeye na waumini pia wameamini.
Wameamini
Kullun, wote hao, amana billahi, wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi wa kutubihi, na wameamini malaika wake na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake.
wa rusul,
La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatutenganishi baina yoyote katika mitume yake, wote ni mitume.
yeyote
Kwa maana labda huyu akawekwa daraja ya ungu, huyu mwingine akawa daraja ya chini, wote ni daraja ya mitume. Bila shaka watakuwa wanatofautiana zile daraja kwa mujibu wa vyeo vyao, lakini sio kwamba mmoja akanyanyuliwa akawa ni Mungu, hapana. Waqalu, na wakasema waumini, sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii.
tumetii,
Sawa, ghufranaka rabbana wa ilaika almasir, tunakuomba msamaha Mola wetu na kwako wewe ndiyo mafikio na marejeo.
ilaika almasir, marejeo
Sasa hii aya imekuja yani baada ya ile aya iliyotangulia, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi llah, kwamba ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo katika mbingu na ardhi, na ikiwa mtayadhihirisha yale yaliyomo katika nafsi zenu au mtayaficha, basi atakufanyieni hesabu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo hayo, kwa maana atakuhesabuni kwa yote ambayo ikiwa mtayaficha au mtayadhihirisha.
au tukhfuhu yuhasibukum bihi kwa yote au mtayadhihirisha.
Sasa jambo hili likawa ni gumu kidogo kwa masahaba. Ina maana mtu akihadithia, akipitisha tu kwenye nafsi yake kwamba mimi sasa hivi pengine nitafanya kosa fulani, sawa, tayari nishaandikiwa dhambi hapo tayari. Kwa hiyo wakawa na masahaba, mbona hili zito?
Zito.
Ndo wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, akamwambia, aturiduna an taqulu kama qala banu Israila li Musa, mnataka kusema kama vile Bani Israila walivyomwambia Musa, sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi.
Sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam, Nabii Musa asaina
Qulu sami'na wa ata'na, semeni tumesikia na tumetii.
wa ata'na, tumetii,
Ndio ikaja aya hii, waqalu sami'na wa ata'na, na wakasema kwamba tumesikia na tumetii, yote tumesikia na tumepokea kutoka kwa Mola wetu.
wa ata'na, na tumetii
Ghufranaka Rabb, tunakuomba msamaha Mola wetu kwa yale yaliyopita.
tuliyokosea,
Wa ilaika almasir, na kwako wewe ndiyo marejeo. Sasa ndio ikaja la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hailazimishi nafsi, haitezi nguvu nafsi isipokuwa kwa ule wasaa wake.
illa wusaha laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat.
Ni yake yale iliyochuma na ni dhidi yake yale iliyochuma.
Kwa hiyo sasa ndio ikaja kwamba mtu haadhibiwi kwa yale ambayo yanayopita katika nafsi yake ikiwa katika jambo ovu mpaka atakapolifanya.
Nafsi yake
Lakini ukiazimia jambo jema unalipwa kwa ile kuazimia kwako, hata kama hukulipa, kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
hata usipolifanya. Subhanallah.
Lakini man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutiba lahu hasanatun kamil, ataiazimia kufanya jema moja ikawa hakulifanya ataandikiwa jema kamili.
Hasanat, jema kamili.
Wa man hamma bisayiatin falam ya'malha, yule ambaye atakayeazimia jambo ovu ikawa hakulifanya, basi huyo hatuandikiwa ovu lolote.
Azimia kufanya ovu, ovu lolote
Sawa. Kwa hiyo hapa inaonesha kwamba imani iambatane na matendo.
na matendo.
Sema tumesikia na tumetii, ni imani hiyo. Sawa. Lakini pia akasema Mwenyezi Mungu Taala, wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, Mwenyezi Mungu huwazidishia wale walioongoka uongofu.
Naam.
Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbik, na yaliyobakia mema, yani yale kama ilivyokuja kwenye hadithi kwamba baqiyatu salihat ndio subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu adhkari hizo ni bora zaidi kwa Mola wako, thawaban, kwa thawabu, wa khairun maradda, na ndio marejeo yaliyokuwa ni bora zaidi.
Walhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Na mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, kipindi hewani ni Jabal Hira, na leo tunazungumzia kuhusiana na iman. Kipengele ambacho shekhe amemalizia kukizungumza hapa ni umuhimu sasa wa tafsiri hii ya imani ambayo imo ndani ya moyo wa mtu ionekane katika kauli zake, katika ulimi wake, kwa maana maneno yake ambayo anayazungumza pamoja na matendo yake. Sasa visiwe vitu hivi vinatofautiana, imani yake ni iko hivi lakini anazungumza hivi au anatenda mambo haya. Yote haya imani ili ikamilike sasa kuwe moyoni ilo jambo limeaminiwa vizuri, na mdomoni au ulimi inatamka katika kulisadikisha hilo, na vitendo vyake viwe vinaendana kwa pamoja. Sasa ndio tutapata ile tafsiri ya imani ambayo kisheria sasa itakuwa imekamilika sawa sawa. Baada ya maelezo hayo tupate mapumziko mafupi sana, halafu tutaendelea na kipindi chetu.
Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu.
Tukiendelea tuangalie hadithi ya Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuhusiana na imani.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Anaigawa sasa katika vigawanyo. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-imanu bid'un wa sittuna au bid'un wa sab'una shu'ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Shu'ba
Kwa maana iman ipo katika vigawanyo 60 na kitu au 70 na kitu.
ina kitu.
Alaha, ya juu yake kabisa ni ile kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illallah.
Yani hii ndo imani kubwa, kwa maana mtu kuamini, kumwamini Mola wake kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na kwamba Muhammad ndiye mjumbe wake na ni mtume wake, kwa maana yeye ndo akawa kigezo chake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ndiyo daraja kubwa kabisa, sehemu kubwa ya imani.
Imani kubwa. Naam.
Wa adnaha, na ya chini zaidi, daraja ya chini kabisa ya imani inayoonyesha kwamba huyu mtu ana imani ni nini?
Daraja ya chini kabisa.
Imatatul adha ani tariq, ni ile kuondosha maudhi njiani. Umeona kitu kigae, mwiba, kitu gani, au uchafu, sawa, ukaondosha ukauweka pembeni kiasi ya kwamba wanayopita wasidhurike, wasikirihike.
Jiwe pembeni
Ile inaonesha imani ya chini, sawa.
ya chini
Ingawa pengine ukifanya hivyo utaonekana huyu mcha Mungu sana, sawa, lakini hiyo ni daraja ya chini. Lakini isimfanye kwamba mtu ndo akarudi nyuma kwa ndo imani ndogo nisifanye. Fanya, kwa sababu hiyo ndogo ndio ambayo itakupelekea ufike kwenye kubwa.
itakufanya iwe kubwa.
La tahqiranna saghirata, usidharau kitu kidogo. Innal jibala min alhasa, Milima hii imeundika ni kwa changarawe changarawe tu.
Min alhasal. Kwa composition ya changarawe changarawe mpaka ukawa mlima.
Usidharau kitu kidogo. Kwa hiyo i'mal kamashin fawqa ardhi shauki yahdharu ma yara, fanya vile kama unatembea juu ya ardhi ya miba, unatahadhari kile unachokiona.
Unachokiona.
Kwa hiyo hiyo ndo iman. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walhayau shu'batun minal, na haya ni sehemu katika hizo sehemu 60 na kitu au 70 na kitu za imani.
Sallallahu alaihi wasallam, min al-iman, za iman,
Kwa hiyo haya ni sehemu ya imani, kama ilivyo kuondosha maudhi ni sehemu ya imani.
ya iman njiani,
Kwa hiyo manake kinyume chake kuweka kitu cha kuudhi kwenye njia hiyo inakwenda kinyume na imani, na inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu amekosa imani.
si iman ile ndogo kabisa hana,
Manake ndogo ni kuondosha. Sasa we kama unaweka maudhi njiani, wengine wanafanya haja au unatupa taka ovyo njiani, maji unaweka njiani, kifupi kusababisha maudhi kwa wanaopita njia, hiyo inaonyesha si imani hiyo.
au maji yake machafu ndo anapelekea njiani.
Kwa hiyo manake hapo inapaswa kwamba tuweze kuepuka mambo hayo, sawa, Tuweze kuepuka mambo hayo ili turudi katika imani.
Naam,
Hadithi hiyo imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Akasema al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwamba kana al-ijma'u min as-sahabati wat-tabi'ina ba'dahum, ilikuwa makubaliano ya masahaba na tabi'ina waliokuja baada yao, waman adraknahum, na wale tuliowadiriki, ni kwamba yakuluna, wanasema al-imanu qaulun wa amalun wa niyya, imani ni kauli, ni maneno na matendo na nia,
naam, naam, naam. Vitu vitatu hivyo,
vitu vitatu. Kwa maana uwe na maneno mazuri yanaendana na iman, lakini uwe na matendo pia mazuri yanayoendana na ile iman, na uwe una nia safi kabisa, kwa maana moyoni.
na iman ya moyoni kabisa,
Inaanza moyoni, inakuja maneno, inakuja na vitendo.
kwenye vitendo.
Kwa hiyo hiyo ndo imani ya kweli. Anasema wala yujzi wahidun min athalathi illa bil akhar, na wala haitoshelezi katika hivi vitatu isipokuwa kwa kumtegemea mwingine. Kila kimoja kinamtegemea mwingine. Moyo unategemea matendo, lakini maneno pia yanategemea moyo na kadhalika.
Moyo
Kwa hiyo hivi vitu vitatu lazima vishirikiane, vinakwenda sambamba. Na akasema al-Imamu al-Ajurri rahimahullah, inna al-imana huwa tasdiqun bilqalbi, hakika imani ni kusadikisha kwa moyo, wa iqrarun billisani, na kukiri kwa ulimi, wa amalun biljawarihi, na ni matendo ya viungo.
rahimahullah,
Wala tujzi'u ma'rifatun bilqalbi wan-nutqu billisan, na wala haitotosheleza tu kujua kwa moyo na kutamka tu kwa ulimi, hata yakuna mahu amalun biljawarih, mpaka kuwe kumeambatana na maneno, vitendo vya viungo. Ndio maana ile iliyokuja innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na wakatenda mema.
waamilu salihat,
Kwa hiyo imani na matendo lazima viende sambamba.
sambamba
Usiseme tu kwamba mimi na imani ikawa matendo hayaonekani, una khalifu, yani yale matendo yako yana khalifu imani yako au nia yako, basi pale utasema kwamba imani haijakamilika hapo.
imani yako.
Kwa hiyo faman lam yusaddiq al-iman bi'amalihi wa jawarihi, yule ambaye hakusadikisha imani kwa matendo yake, mithlu at-taharati was-salati waz-zakati was-siyami wal-hajj wal-jihad ashbahu lihadhihi.
Naam,
Kwa mfano akawa kwenye tohara hashughuliki, anakwenda haja atakavyo, swala hajali, zaka, funga, hija, na mfano wa vitu kama hivyo. Waradhiya linafsihi alma'rifa, na akaridhia tu katika nafsi yake ile kujua tu yeye anajua kwamba hili ni lazima, lazima kuswali kwa Muislam, lakini yeye akaswali akisiswali, au pengine anajua kwamba mwanamke wa Kiislamu atakiwa ajistiri vizuri, ajihifadhi, lakini akawa anaendekeza nafsi zake, mpaka hapa tena, mpaka mtu akenda harusini tena.
mazoea yake si lazima kufanya, ni kujua tu
Hapo sasa akiridhia hayo, sasa duna al-amal, bila kuyatendea, lam yakun mu'mina, huyo hakuwa muumini wa kweli, huyo si muumini wa kweli. Walam tanfa'uhu al-ma'rifatu wal-qawl, na ile kujua kwake na maneno yake hayatomfaa yale, Hayatomfaa kabisa.
elimu yake saidia.
Ni lazima kuwepo na matendo yanayoakisi ile imani yake.
Imani.
Tayari.
Sasa nimpe nafasi Sheikh Hamisi afungie katika haya ambayo tumeeleza, ambayo zaidi ni kwenye tafsiri hii ya imani katika lugha pamoja na kisheria pamoja na kauli za hadithi, aya hizo na wanavyoni mbalimbali walivyozungumzia. Halafu tena tutafunga kipindi chetu kwa leo.
Inshallah. Shukran sana Sheikh Makame. Ni vyema basi tufungie kipindi chetu kwa kuambia watazamaji na wasikilizaji kwamba
Naam.
imani ni jambo muhimu sana ambalo tunapaswa kila mmoja wetu akimbilie kuwa nalo.
Naam.
Kwa hiyo haitotosheleza tu kutamani, na mimi natamani niwe mcha Mungu, natamani niwe hivi na imani. Fanya juhudi. Fanya juhudi kwa sababu imani inaongezeka kwa matendo mema. Fanya matendo mema kadri uwezavyo. Kila jema unalojua na ambalo liko katika uwezo wako, basi lifanye jambo lile, na ulifanye kwa imani kabisa, itoke katika moyo wako, basi utaona ile ladha ya imani na ladha ya Uislamu wako.
Moyo wako,
Lakini ikiwa tu tunafanya mambo yetu kwa kuondosha njiani, au kwamba ndio hiyo tumefanya tu, basi daima hatutopata ile ladha ya imani.
ladha ya imani,
Inshallah katika vipindi vijavyo tutakuja kuelezea baadhi ya matendo ambayo yanamsababishia mtu kuwa na ladha ya ile imani, anaona raha kabisa kufanya yale matendo mema.
ya imani. Naam.
Kwa hiyo inshallah, mimi tu niwakumbushe hilo kwamba tujitahidi kukimbilia kuwa na imani, tusitosheke na Uislamu wetu tu, tukimbilie kuwa na imani, tuwe na ihsan ili tufikie kilele cha ucha Mungu inshallah.
Mtazamaji wa EZTV pamoja na msikilizaji wa Elimu FM 97.2, baada ya maelezo hayo ya shekhe, niseme tu kwamba hadi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo, lakini tutakutana insha Allah katika vipindi vinavyofuata. Lakini nikusihi wewe mtazamaji uendelee kuangalia EZTV pamoja na kusikiliza Elimu FM 97.2. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik. Asante sana. Shukran.
Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu.